Urithi wa kijiji chetu leta majanga himaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo.
Huko siku tutafanyaka kitu yenye itashangazaka batu ya mwa kijiji yetu ya matunda. Unajua vile?
Mimi najua vile, kwanza na mimi ndio ndianzisha.
Kweli? Ndio hivyo. Yaani mimi pea, mimi na wewe ni pea. Yaani ni kama vile nyoka bila pango. Nyoka haizi ishi bila pango. Na manu bila Sifa haizi ishi.
Ah, ndio maana pia ndio kusema. Kisha na ile nyingine ulisema ndio maana yake. Sema pea ingine Manu. Manu.
Hakuna, siwezi kuwa na mwanamke wa mwa kijiji. Siwezi kuwa na mwanamke wa kijiji, siwezi kuwa na mwanamke wa mwa kijiji ya matunda mimi. Nyie mwanamke wa mwa kijiji ya matunda umalai na bazidi mpaka mimi.
Manu, mimi ndio uko naambia.
Kwanza unafika hapa. Toka uende kwenu. Mimi nasema toka uende kwenu. Sikiliza nikwambie. Siwezi kuwa na mwanamke mbaya sawa wewe.
Eh?
Ndio. Siwezi kuwa na mwanamke mweusi sawa wewe. Mwanamke kwa nafana gori, mwanamke mifupa mitupu. Nienda kula nini hapa?
Niko sikia niko no nini ukasema?
Toka kikohozi uende kwenu. Kwanza kwenu nukia mikono. Toka. Toka uende kwenu. Toka! Toka! Mwanamke mbaraga sana, siwezi kuwa na wewe.
Unaambia.
Ndio. Sifa. Sifa. Nini mama? Nini mama? Nini? Nini mama? Sifa.
Niache kule.
Sifa. Nini mama?
Niache.
Nini mama?
Niache. Tena kwa ya kwanza na ya mwisho nanisemesha, unasikia? Ikuwa ya kwanza na ya mwisho. Ukosa mwenye kunionaka.
Hapo zamani nilisikia historia ya mapenzi, kumbe mtu anaweza lia, kumbe mtu anaweza jiua. Nikimwendea dem nimuambie siri ya moyo wangu, ndo kwanza nanichiti pia naongeza, sistahili kuwa naye, ndo kwanza nanichiti pia naongeza, sistahili kuwa naye. Leo najuta ni kwa nini mimi niliingia naye kimapenzi. Leo najuta ni kwa nini mimi niliingia naye. Bora minaona mimi nijui kuliko kuishi mudunia. Kwangu minaona nilikuja kwa wengine duniani kimapenzi. Pole pole pole, naumia mie, dunia imekuwa chungu kwangu, roho inauma. Bora nijue.
Sasa kwa nini Sifa, nikuambie mara ngapi kama mimi nakuhitaji na kutaka na kuthamini? Nataka nikufanye mtu mbele ya watu.
Prince wangu, tena nishakwambia mimi siko mtoto wa kifalme juu nioe. Tafuta wenzako watoto wa kifalme njoo uoe. Mimi siko mtoto wa mfalme.
Hata kama usijali hivyo, wewe usizungumze, wewe usiseme eti penzi wangu hamna. Niite mpenzi wangu. Sawa?
Sasa nakuita yeye mpenzi wangu alors que unajua kisi niko tu na mpenzi umoja. Manu njo mpenzi wangu tu mwe kijiji. Njo bava ubavu wangu, nyama ya nyama yangu na siwezi hata msaliti.
Yule ni takataka gani ambaye unaambatana naye? Yule hata kufalia chochote. Yule ni takataka.
Mimi nitakufanya unajulikana na kila mtu na kila mtu atakuheshimu. Mimi Prince Mswahili nitakufanya kila kitu. Ijapokuwa niko prince, sikupita kuwa mfalme, mimi ndo mfalme wa kijiji cha Mwatunda.
Wewe na prince yako ende tafuta wenzako baba princess wa bengine ufalme njoo huo.
Kitu nitakuambia ndio hicho nani, Sifa. Ipo siku utajuta haya maneno. Majuto ni mjukuu, utakumbuka haya maneno yangu. Prince Mswahili alikuwa ameniambia nini? Sawa?
Samahani lakini haitawezekana.
Hamna shida, kwa elimu.
Hivi Akiba rafiki yangu, mimi ndaishi hivyo mpaka lini katika hiki kijiji cha Mwatunda?
Na
Lakini ndugu yangu, kwa hii hatua niliyofikia, hapana, lazima nitafute mpenzi. Kuishi hivi hapana, sitoweza ndugu yangu, kwa sababu itanifanya mimi nionekane mwanaume dhaifu sana katika hiki kijiji, wakati mimi rijali kabisa na enea. Ndugu yangu, unanisikia Akiba ndugu yangu?
Vada.
Naam.
Unajua ngoja ngoja umiza tumbo. Na mimi naona sasa vile kabisa tumbo natafuta anza kuluma.
Unachokizungumza ni ukweli. Na kitu kimoja nachokupendeaga ndugu yangu, kwa sababu unanikaza sana moyo. Lakini kwa hii hatua
Nawaambieni nyinyi washenzi, nendeni mkamwambie utakataka wa rafiki yenu Manu, laiti akisubutu kufuatana tena mpenzi wangu Sifa, nitakunyoosha. Mimi ndo Mswahili photocopy. Nani tena ni haraka ni washenzi wapumbavu kama nyama ya mbaba.
Mwatunda. Sio mingi sana.
Ya leo kali.
Manu rafiki yangu, siku ya leo ni hatari. Yaani kuanzia mchana kutwa hadi saa hizi tunakimbizwa. Mswahili anatukimbiza katika hali sio ya kawaida. Na hapa tunatoka huko, hako anatukimbiza ndugu yangu. Yaani tunaona Mswahili, tunaona kichwa tu na miguu. Vingine viungo hana. Nakwambia nani anatuambia hivi Manu?
Lazima acheni na Sifa Manu.
Na ukiendelea kumfuatilia Sifa
anakumaliza.
Ndio hivyo Manu rafiki yangu.
Vad, Akiba, mnaniogopesha sana.
Naam. Njoo kweli.
Manu, usipende kumuone kwa macho yako. Bora uelezewe sisi tuko kuelezea hapa. Usipende umuone Manu. Ule iko mtu wa kawaida.
Ndio maana mnakaa hebu siku hivi.
Ndio, huku tunatoka tukimbiza, ndio maana tunakuja mpaka huu usiku wa leo.
Mchana mzima kwa tukimbiza Manu.
Mnaniogopesha. Na mimi sitamuogopa. Niko tayari kufa juu ya Sifa mwa kijiji ya Mwatunda. Siwezi acha Sifa.
Hiyo la kufa halisikii dawa. Ule atakuua, haiko mtu wa kawaida.
Mpenzi wangu Sifa. Mimi nakumbuka ile siku tuliachanaga. Tuliachanaga mahali ya mbaya. Lakini mie roho iko inaniluma. Siwezi kuishi bila wewe Sifa. Nakupenda. Nilishalia mpaka sauti ilishaenda. Sasa mimi nitaishi hivi.
Nikusamee, unasababu makofi ulinipiga.
Sifa. Mimi nakupenda. Nilishalia mpaka sauti ishaenda. Mimi siwezi ishi vile. Siwezi ishi bila wewe. Kumbuka mimi na wewe tuliahidiana tutoachana. Usahau kila kitu.
Sasa kwa ile sije. Ndio vya kupita.
Na kitu kuna kitu kingine nitakwambia. Unajua kama Mswahili ni mlozi.
Nini?
Huyu Prince Mswahili wa Mwaiki kijiji yetu ya Matunda ni mlozi.
Ulozi kamwanzia wapi?
Hey, yule rafiki yangu Vada na Akiba bananiambia banamuone kwa anatembea kichwa tu na miguu, mwili haionekani.
Ingekuwa na kwa mlozi kwa alianziaka. Mara leo Manu, leo ni exagere. Mlozi? Mswahili mlozi? Ah, ile ni exaggeration kabisa.
Sifa manake uniamini yake.
Na kwa miniaka maeleo. Ile kwanza hapana.
Mswahili ni mlozi. Mpaka mimi peke kwanza hapa nilisikia ile habari nikaogopa.
Ile ni vya kusikia tu hauyaona. Mimi sasa teti kabisa.
Vada na Akiba hawezi nidanganya. Unajua wewe kama tunakuwa batatu mwa hiki kijiji.
Hewa. Mimi nawajua Vada na Kiba na wewe Manu. Hatukwenda basuka watatu sanyi.
Vada na Akiba mimi nabaamini yako na mimi siwezi badanganya. Nabo hawezi nidanganya.
Mama? Mwajuma nini?
Unaona nini?
Nini?
Mswahili. Naona Mswahili. Kichwa migulu kiwiliwili hana.
Eh? Unaona Mswahili hana nini?
Kwa kichwa migulu kiwiliwili hana.
Ndio kusema yeye.
Manake hawaamini. Mwajuma, nilikuwa nishamwambia hii habari. Mungu si Asumani, unafika, unamhakikishia. Rafiki yangu Vada na Akiba baliniambia Mswahili ni hatari. Lakini kuna kataa.
Bora bora tu walikwambia. Mimi namuona na macho yangu mbili mbili man.
Yeah, mimi ile sasa.
Manu. Leo kushamba leo.
Kila siku kwenda kushamba. Leo sitaenda.
Leo hutoenda? Wakati hapa kijiji tunakujua wewe na shamba sambamba.
Mimi niko na waza zangu Sifa. Huko unaniambia vya kwenda shamba.
Unasemaje wewe?
Niko na waza zangu Sifa.
Inakuwaje unamwaza Sifa, unaacha kuwaza mambo mengine ya kufanza? Nenda shamba wewe, shamba boy tu.
Nilimwambiaka nikikufa bamuzike na yeye. Na yeye akikufa na mimi banizike.
Hivi Manu, wewe mwenda wazimu. Ushagaona wapi kabisa mtu anakufa afu akazikwa na mwingine mtu?
Mwaiki ya matunda ile itatokea. Sifa na Manu iko saa vile nyoka na pango.
Wewe una wazimu kichwani Manu.
Hey.
Inakuwaje?
Vada. Chombo huyo atakuwa wangu.
Sikiliza Manu. Hapa hivi ukitaka kupambana na mimi, wewe adai pakwemu atamuingilia udemu. Isitoshi udemu mbona kama ni mpya katika hiki kijiji? Isitoshi ni mzuri balaa.
Siaonaka mwanamke mwe village. Mara huyu moya ndio atakuwa wangu. Wewe Manu, wewe utakuwa na Sifa. Huyu moya ndio atakuwa wangu.
Acha urofa.
Manu basi.
Hiyo nakuomba. Sawa. Hivi kweli huyu mwanamke gani ambaye tunaweza kumsalimu mpaka akatae kusalimu? Kwa uzuri gani labda?
Sia! Wewe sali obo, sura na kunyama sali goti, shana na tama Sifa.
Mwanamke uko anafana gorie, muone kwanza.
Afadhali gorie ni nzuri sana. Walai nakwambia, Mondi hadi tunaona zile chapati zinakaangwa na sura ya huyu mwanamke sambamba kabisa. Vile vile. Cheki.
Anza kucheza disco. Oya ma disco dansa. Wezo.
Muone mwanamke uliyesema mzuri.
Wezo. Haujui?
Ah, wewe ulikuwa unasema ni mzuri mwanamke wako ule sasa.
Walai kuna viumbe vinachekesha. Huyu mwanamke anachekesha sana.
Oya ma disco dansa.
Urithi wa kijiji chetu leta majanga himaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo. Falme wawili ni madui, watoto hawaelewani, kuna nyoka mkali achagui, matunda haina amani. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo, matunda hiyo hiyo.
Urizi huo, urithi huo,